Ya kufikiria mistakes alizofanya. Kwa hiyo Allah akaambia nimekusamehe. Ka kaulihi taala, kama kauli ya Allah kwenye aya nyingine aliyosema, liyaghfira laka Allahu, ili akusamehe Allah, ma taqaddama min dhambika, makosa uliyoyafanya zamani yaliyotangulia, wa ma taakhara, na makosa yatakayokuja. Kama kutatokezea siku ukafanya mistakes, Allah kesha kusamehe. Mmefahamu? Kwa hiyo kuna wanaosema mzigo ni makosa aliyoyafanya huko nyuma, na makosa ya watu wema si makosa kwa watu wa kawaida. Mmefahamiana? Lakini kwa mtu mwenye murwa, hata hayo ambayo si makosa hayaridhiwi kwa yule aliyemfanyia, kwake yeye anakuwa ni mzigo akiyakumbuka. Kwa hiyo kasamehewa. Kwa hiyo mzigo inaweza ikawa yale mawazo ya kwamba nitaletaje mabadiliko kwa jamii yangu, ujinga huu nitaukomesha vipi, nianzeje kuwaambia, kuwafikishia, ni mzigo. Na kama kuna hayo ambayo kayakumbuka kafanya, pia inawezekana ikawa ni mzigo. Alimradi Allah kawaambia mzigo wako tumekutua. Kwa hiyo usijali na yanayojiri sasa ukaona labda ni kisasi, unaadhibiwa, umechukiwa, hupendwi. Hapana, hakuna maana hiyo. Haya ni mazingira tu ya kazi uliopewa, huu ndo ugumu wake. Stahamili nafanya kazi kama ulivyoagizwa. Walaisa almuradu bidhunubi almaasi walathami, aliyoyafanya Mtume makusudio yake sio kuna mambo ya dhambi kafanya, hajafanya jambo la dhambi au maasi, kwamba kuna siku kateleza akafanya maasia, hajafanya hivyo, sio dhambi wala si maasi. Fa inna rusula, hakika ya mitume, maasumun, wanakuwa wanagadi kwa Allah, kawakinga na kufanya makosa na dhambi. Wote mitume wanaandaliwa tangu mapema. Fa inna rusula, hakika ya mitume, maasumun, wanakuwa na isma ya Allah, kinga, hawatelezi wakafanya yale wanayoyafanya majahili wengine. Min mukharafati aljaraim, wanakingwa na kufanya makosa. Jarima ni mambo ya makosa ya jinai, wanakingwa, wanahifadhiwa. Mitume hawafanyi makosa. Lakini hawa wanaosema akikumbuka aliyoyafanya, ma faalahu alayhi salam, ni yale aliyoyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ijtihadi, kutokana na jitihadi ya rai yake, kaona jambo hili nilifanye hivi, halafu ikaja aya kutoka kwa Allah ikamgomba au ikamlaumu, hukupaswa kufanya hivi, ulipaswa ufanye hivi. Hasa lile pia mtu linamdiscourage, sema nimekosea hapa, nimegombwa, ndiyo eh? Kwa hiyo hayo ndo makosa. Kama ni makosa ni hayo ambayo kafanya kwa rai yake, akaona hili nichukue hatua hii, hili nifanye hivi, na ruhusa hiyo kapewa. Lakini mara nyingine anatumia rai yake akaamua jambo, alafu zikaja aya zikamwambia hukufanya sawa, ilivyokuwa sawa ilikuwa ufanye hivi. Hayo ndo wanasema hao wanaosema anakumbuka yale ambayo aliyafanya, kwake yeye anakuwa ni mzigo, make anapenda aende kwa Mola wake akiwa era free, hajafanya kosa. Hasa ukikumbuka nimekosea hapa, nimekosea hapa, nimekosea hapa, unakosa raha ya moyo. Kwa hiyo mitume wanakuwa maasumun, hawafanyi mambo ya dhambi wala maasia, lakini ma faalahu alayhi salam, ni yale aliyoyafanya Mtume alayhi salam, amani ya Allah iwe juu yake, min ijtihadi, kutokana na ijtihadi yake ya akili, wa utiba alaihi, akagombwa na Mola wake. Mfahamiana eh? Kama vile alivyoambiwa, ya ayuha nabiyu lima tuharimu ma ahalla Allahu laki, wewe mtukufu wa daraja, ndo nini kuharamisha kitu ambacho Mola wako kakuhalalishia? Hichi kitu unajua ni halali, halafu wewe unakiharamisha. Umetoa wapi idhini ya kuharamisha hichi kitu? Ni vitu kama hivyo, kwa mfano kama huo ndo mambo yenyewe. Kaidhnihi sallallahu alayhi wasallam lilmunafiqina fi takhallufi anil jihadi hina atadharuhu.
Mmoja kati ya mifano ya aliyoyafanya kwa maamuzi yake, kwa rai yake, ni kule kuja kuombwa ruhusa na wanafiki wasende vitani. Akakubali ruhusa zao, kwa sababu akakubali dharura zao, akawaruhusu. Kwa sababu Mtume alikuwa mpole kwa watu, hapendi kuwakalifisha mambo mara nyingi. Na vita si lele mama, wenye uwezo wa kushiriki walipaswa washiriki. Yeye keshatoa agizo kwa wafuasi wake, wengine wana dharura za uongo, wanatoa dharura feki, halafu yeye akawaruhusu. Kwa hiyo zilikuja aya kuwagomba, kumgomba Mtume. Na hata kugombwa kwenyewe si kugombwa kwamba kafanya kosa. Allah kaanza kumsamehe kabla hajamgomba. Kamwambia afallahu anka lima adhinta lahum, Allah kisha kusamehe kwa maamuzi uliofanya, umepewa ruhusa ya kufanya maamuzi, lakini anakuuliza kwa nini ukawaruhusu wasiende. Kwa hiyo katanguliza afallahu anka kwenye suratu Tauba, Allah kisha kusamehe kabla hajaambiwa alilosamehewa. Lakini afallahu anka, Allah kakusamehe, lakini lima adhinta lahum, kwa nini ukawaruhusu? Kwa hiyo kugombwa kagombwa kistaarabu kama hivyo. Lakini pia na hili kwake yeye inakuwa sio fair, anapenda asimuudhi Mola wake hata kidogo. Umefahamiana? Kwake yeye linakuwa ni mzigo. Haya ndo aina ya makosa aliyoyafanya kwa rai yake na ijtihadi yake. Wa akhdhihi alfada, kosa jingine kwa mfano ni kule kukubali kuchukua fidia min asra Badrin, kwa mateka wa vita vya Badri. Vita vya kwanza walivyopigana Waislamu na makafiri baada ya hijra ni hivyo vita vya Badri. Makafiri walikuwa 1000 na wanajeshi wapiganaji wazoefu, wana silaha za kutosha. Waislamu walikuwa 313. Wengine hawana silaha wala hawana vipando. Makafiri wamekuja na mafarasi na nini, yani wako vizuri. Waislamu walikuwa wachache idadi yao, sio wote wenye silaha, na wengi wao hawana experience ya mapigano, si wapiganaji. Allah akawaambia, leo mtapigana, pambaneni nao. Wakapambana nao, Allah akawapa msaada kwa kushusha malaika wake. Waislamu wakashinda vita vile, na makafiri 70 wakafa pale, na 70 wakawateka, wakarudi nao Madina kama mateka. Muislamu hakutekwa hata mmoja, lakini wako waliokufa kwenye vita hivyo, maana vita ndo vita. Sasa hawa mateka 70 waliorudi nao Madina, Mtume aliweka shura kama alivyoambiwa na Mola wake, ukitaka kufanya maamuzi, shauriana na hawa wafuasi wako, washawiruhum fil amri, kwenye jambo lolote la maamuzi. Wewe umepewa uongozi, lakini usitosheke na mapawa uliopewa. Shauriana na watu, kwa sababu huku chini wewe kuwekwa juu sio kwamba una akili ya kujua yote, umewazidia watu kila kitu. Chini kuna skills, huku kuna vipaji, kuna taaluma huku wewe huna. Mambo ya kijeshi wewe huyajui, lakini wako watu chini yako wenye taaluma ya mambo ya kijeshi. Suala hili la kijeshi waulize wenyewe wahusika, profession ifanye kazi. Kuna kuja kadhia ya kilimo kwenye maamuzi yako, usitoe tu maamuzi, una watu wenye skills za mambo ya kilimo, waulize wanaojua kilimo, taka ushauri kwao. Kuna masala ya uvuvi kwa mfano, na yeye kakaa kwenye landlocked country, hakuna bahari. Kwa hiyo kama kuna masala ya baharini, waulize wataalamu wa baharini. Kwa hiyo ukiwa kiongozi, lazima uwe na uwezo wa kutumia vipaji vya watu wako. Allah kawakirimu watu elimu mbalimbali, ndo unaendesha jamii pana au nchi kubwa. Ndo akaambia ukiwa kwenye jambo linalohitaji maamuzi, kaa na watu wako ushauriane nao, sitatoka rai mbalimbali, wewe ndo utakuwa overall in charge. Utazingatia rai zote, maslahi mapana ya umma, matakwa ya kisheria ambayo wewe ndo mtaalamu wa sheria, halafu ndo utatoa maamuzi baada ya kupata rai za watu wenye profession zao. Sasa walipokaa Madina, Wakajadili hawa watu 70 tumewakamata mateka. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyekiti wa kikao, wako chini yake watu mbalimbali. Kwa sababu jambo liko kwenye kikao, kwenye shura, watu wakatoa rai zao. Waliotoa rai ni wengi, lakini tuchukue mifano ya rai tatu ili kusoma hili jambo analolizungumza huyu Sheikh. Tuchukue rai tatu. Abu Bakari Siddiq radhiallahu anhu, profession yake ni mtu wa biashara na uchumi. Alikuwa ni mchumi, kazi yake biashara. Rai yake kuhusu mateka hawa, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi watu wetu wengi ni wajinga, yani illiterate, hawajui kusoma na kuandika. Katika mateka hawa kuna watu wataalamu, adabu yao hawa mateka tukae nao kwa muda wa mwaka mmoja, watusomeshee watu wetu angalau kusoma na kuandika na kuhesabu, alafu tuwaachie. Maana Waislamu wao sio watu wa shari, sio kwamba kule kuua ndo lengo. Mnanifahamu vizuri eh? Kwa hiyo mwenye profession yake ya uchumi na biashara akaona kuna upungufu kwamba sisi watu wetu wengi ni huyu mwenye profession ya mambo ya uchumi na biashara kasema hawa tuwatoze fidia. Abubakari rai yake tuwatoze fidia, kwa sababu sisi watu wetu maskini na tuna kipindi kigumu sasa hivi kiuchumi, hatuna capital. Hawa adabu yao tuwaambie watu wao kule Maka, kila mmoja aje amkomboe mtu wake kwa kiasi kadhaa cha fedha. Tukikusanya hapa tunaweza tukapata kitu tukafanyia jambo la maendeleo ya kijamii. Mnaionaje hiyo rai? Nzuri au mbaya? Naam, nzuri. Kweli walikuwa maskini, na kule Madina wao ujue ni wageni, wamekwenda wamekimbia kwao huku Maka hawakuchukua hata ndururu ya kusaga kwenye mkungu, yani hawana pesa. Waliokimbia huku au waliotoroka wameacha mali zao zote, pesa walikuwa wanazihitaji. Kwa hiyo huyu bwana kwa rai yake akaona hawa tuwatoze fidia, Abubakar Siddiq. Mtume kama kiongozi hajasema kitu, anasikiliza rai. Mtu wa pili aliotoa rai alikuwa ni Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan yeye ni msomi, profession yake ni mtu msomi. Kama wanasifiwa watu wa Maka ummiyun, Uthman hakuwa mjinga, alikuwa ni mtaalamu, kasoma. Yeye ndo alokuja na rai kwamba watu wetu wengi ni wajinga. Kwenye Uislamu tumepata watu wengi wafuasi, lakini ni wafuasi mbumbumbu. Hawa jamaa tuwatumie kwa sababu wana wataalamu wasomi, watusomeshee watu wetu kwa mwaka mmoja. Na hii rai mnaionaje nayo? Elimu kwenye jamii ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo hawa tuwatumie watusomeshee watu, halafu tutawaachia. Omar ibn al-Khattabi, kwa sababu profession yake Omar ni mwanajeshi, military man, akaambia Rasulullah, rai yangu mimi, akawataja wale mateka muhimu muhimu, mchukue fulani, yani ndo mateka huyo, umkabidhi fulani amkate kichwa, na fulani umkabidhi fulani amkate kichwa. Hawa wanaowataja ni ndugu, yani kama wewe Juma Asumani, na kule kuna upande wa makafiri kuna Bakari Osumani. Kwa hiyo Juma Osumani apewe Bakari Osumani amkate kichwa. Rai yake Omar alisema, ya Rasulullah, hawa ni watu hatari, hawafai kukaa nao hata kwa dakika 5 kwa mazingira haya. Kwa nini? Kwamba sasa peshaanza vita, watu wa mjini wanasema kimenuka, halafu tushawachukua tulikowachukua, tushawaingiza Madina. Hawa wana vipaji vya ajabu, weshastadi hali yetu, weshatufeli kila kitu. Kitendo cha kuwaachia tu hawa tumekwisha. Wanatoka wanaenda kupanga la kupanga huko, watakuja kutuvamia hawa. Hawa asirudi mtu. Na hawa waliowapanga fulani amuue fulani kwamba ni mtu na ndugu yake, tusije tukatengeneza kitu cha kuwa tunahasimiana wenyewe kwa wenyewe, sema kamuua ndugu yangu bila huruma. Kwa hiyo huyu mwenye ndugu huyu kama ni muumini kweli, amuue ndugu yake mwenyewe, asije akamlaumu mtu.
Hichi kipindi tete na jambo hili, madam tushapigana nao, tushawaulia watu wao, tushawafedhehesha kwa kuwateka mateka hawa, hawatokubali hawa, kuwaachia hawa ni tatizo. Na hiyo ni rai ya kijeshi. Mnaionaje na hiyo? Sasa wewe ndo ungekuwa amiri wa hicho kikao, unachukua rai gani? Rai nyingi zimetoka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu na yeye ni mtu rahimu mpole, akasema Umar, naye umekuwa mkali kama Unaona? Akaiacha ile rai ya kuwaua, akakubali rai ya kuwatoza fidia, watangaziwe watu wao, mtu anayemtaka ndugu yake alete kiasi fulani, apewe mtu wake. Kabla ya rai hiyo au kabla ya hiyo amri ya Mtume kufanyiwa kazi, zimeshuka aya kumgomba. Allah akaambia, lau kama sikuheshimu maamuzi ya kikao chenu, kwamba nimekuruhusuni mjadili halafu mtoe maamuzi baada ya kikao, basi ningekuadhibuni kwa mlichokifanya. Hawa sio watu wa kuwaweka. Kwa hiyo aya imekuja kuunga mkono kile alichokisema Omar. Mazingira haya sio wewe teleza, hebu upitepite maeneo ya Ikulu, watakufanya nini wenyewe? Useme tu wewe mjinga mjinga, hujui kitu. Ile sehemu ushawekewa vibao, huruhusiwi kupita, alafu wewe upite useme naenda kutembea bichi. Shauri yako wakukamate wenyewe. Au uingie kwenye kambi ya jeshi. Kwa bahati mbaya tu nilikuwa natafuta embe. Natafuta embe huku, wewe jasusi umekuja kupeleleza kambi yetu. Mnanifahamu vizuri? Kwa hiyo haya ndo mambo yaliyojiri. Sasa Mtume kaiacha rai ya Umar, na ana haki ya kufanya hivyo kwa sababu hawa ni wafuasi wake wote, walikuwa kwenye ujahilia huko huko, lakini profession ndo zilizokuwa zinamata pale. Kila mmoja kwa mujibu wa profession yake anatoa rai yake. Sasa muamuzi wa kuja kufinalize hizo rai zilizotolewa, naye anatakiwa awe keen enough kutafuta the best one. Hii ndo muwafaka. Au anaweza akaziwacha zote kwa sababu keshazingatia haja ya kila mtu, akatoa ambayo itakuwa imezitawala zile rai zote yenye maslahi zaidi. Uongozi kazi ngumu. Kwa hiyo hapa ndo shekhe asema kwa mfano aliyoyafanya akalaumiwa, na zimekuja aya kumlaumu. Akhdhuhu lfada, ni kuchukua kwake fidia, min asra Badrin, kwa wale mateka waliowateka kwenye vita vya Badri. Kashaamua na jambo likafanyiwa kazi, lakini aya zimekuja kumgomba kwenye Suratu Tauba. Hukupaswa kabisa kufanya hivyo. Makana linabii an yakuna lahu asra hata yuthkhina fil ardi. Nabii kwa sasa hana haki ya kushikilia mateka, uwezo huo huna. Yani yeye yuko Madina pale, hana kambi, hana gereza, hana mahabusu nzuri za kuwaweka. Hao mateka wenyewe wamewekwa tu ovyo ovyo mijini, wanaona kila kitu, halafu waachie baada ya siku mbili. Shari yao hawa sio ya kitoto, huu mji haujikalika. Kwa hiyo kagombwa hapa, hukupatia. Hakugombwa kwamba kafanya kosa anastahiki adhabu, lakini anambia hapa hukupatia. Kwa hiyo ndo hivyo makosa yenyewe. Jengine ambalo limepigiwa mfano, waabsuhu fi wajhi al-a'ma nahwa wa nahwa dhalik, kule kukunja kwake uso kwenye uso wa mtu kipofu, ile ilozungumzwa kwenye Abasa watawalla, Abasa watawalla an jaahu al-a'ma. Jamani, kuna mtu kakunja uso, hata kugombwa yenyewe hagombwi kwamba kakera sana, anafahamishwa kwamba maamuzi uliofanya sio sawa. Kwa hiyo Allah hakutumia lugha ya kumkaripia, kasema abasa watawalla, imetumiwa lugha ya majhul, mtu asiyejulikana. Jamani, kuna mtu kakunja uso kapuuza, Anjahul ama, ati kwa sababu kajiwa na mtu kipofu, lakini anajulikana ndo yeye. Siku moja katika maisha yake ya kazi, Mtume sallallahu alaihi wasallama Maka kabla ya hijra, alikuwa kaweka kikao, kaitwa na wakubwa wa Maka, Makureshi, wanazungumza naye.
Mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona katika nafsi yake, kwa sababu hawa watu leo wamefikia mahala wameniita tuzungumze, iko ishara ya kwamba labda tutakubaliana, watanikubali. Alikuwa na tamaa ya kwamba wajamaa watasilimu, wakisilimu hawa vigogo, hawa wafuasi wao sikupewa amri tu, kazi yangu itakuwa rahisi. Kwa hiyo kwenye kikao hicho anazungumza na waheshimiwa, kaja mtu mmoja kipofu, Abdullah ibn Ummi Maktumi, sahaba wake huyu, muadhini wake alikuja kuwa baadaye. Huyu kipofu anaulizia tangu anakotokea, aina Rasulullah, mtume wa Allah yuko wapi? Mtume yuko wapi? Wengine wanaomjua mtume alipo wakamwambia yuko nyumba fulani au sehemu fulani, anazungumza na watu fulani. Huyu sahaba kipofu, kiu yake kila siku lazima ajifunze kitu kipya. Jana nilijifunza aya fulani, nayo nishaihifadhi. Nimesikia maneno fulani ya mtume, nimeyahifadhi. Leo sijapata kitu kipya. Kwa hiyo anamtafuta mtume yuko wapi, akachukue kitu kipya. Kwa hiyo alipofahamishwa alipo, kaja bila ya kujua anafanya nini, anaongea na nani, anamuita ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah, ewe mtume wa Allah, nimekuja unielimishe katika alivyokuelimisha Allah, nimekuja kusoma. Mtume akakunja uso kwamba hakupendelea ile kitu. Huyu wangu mwenyewe si angenisubiri kidogo? Na anajua tabia ya wakubwa, hawapendi mtume kuwa karibu na watu wa ovyo ovyo wanavyowaita wenyewe kama hawa. Wamuuliza, wewe hata haikuchukizi harufu yao hawa? Kama unataka kukaa kuongea na sisi, hawa watu wafukuze, watumwa wetu kina Bilali hao, watu dhaifu kama hawa. Ibn Ummi Maktumi, mtu kipofu, hana mbele hana nyuma. Sasa alijua hichi kitu kitawakera hawa, na yeye anatamaa kwamba atawini nyoyo zao, labda watasilimu. Ndio maana akakunja uso. Na mtu yote anaweza akafanya hivyo kwenye occasion kama hii. Abasa, kakunja uso, watawalla, halafu akampuuza yule kipofu, hakumjibu kitu. Anjaahu al-ama, Allah akamuuliza, wama yudrika la'allahu yazakka, kwani weye mtume kilichokujulisha kwamba huyu mtu keshatakasika msafi hahitaji kitu kipya nini? Kaja hapa muhitaji, anataka material, wewe unampuuza. Au yadhakaru fatanfa'ahu dhikra, au kipi kitakujulisha kwamba huyu mtu tayari keshaelimika, elimu alonayo itampa manufaa, hana haja tena kuja kwangu sasa hivi. Kitu gani kilichokujulisha hivi? Kagombwa kwa sababu ya kumpuuza mtu mmoja kipofu, kashikilia wengi waheshimiwa. Akaambia wao unang'ang'ania hapo, hata hawana habari nawe, utaongea siku 5 mpaka mwezi, hawasilimu hawa. Lakini hii ndo mali ghafi ushakuwa nayo, hii ndo ya kuienzi huyu mtu wako. Somo la vipaumbele, huyu ndo mtu muhimu, mmoja ana maana kuliko hawa ulong'ang'ania kukaa nao hapa. Kwa hiyo shekhe huyu au mashekhe wamesema mambo yaliyokuwa yamemlemea ni yale ambayo kayatenda halafu akagombwa, yalikuwa yanampa wakati mgumu kwamba nimefanya makosa kwenye kazi. Hata mtumishi tu wa kawaida kuandikiwa barua za onyo mara kwa mara zikawekwa kwenye faili lake la kazi, si anachafuliwa jina? Ndiyo, eh? Wafanyakazi simpo hapa, bosi wako akawa mnoko, jambo dogo tukakuandikia barua, jambo dogo kakulima barua, na barua inakaa kwenye faili lako, anakuharibia. Sasa itakuwa inakuuma. Kwa hiyo haya wengine wasema ndiyo mzigo uliokuwa umemlemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo aliyoyafanya kwa wadhifa wake, alafu akagombwa kwamba hakufanya sawa. Tuko pamoja? Wa innama wusifat dhunubul anbiyai bithaqli. Jambo jingine la kujifunza, makosa wanayofanya manabii yanaitwa ni mzigo. Wa hiya saghair, hali ya kuwa ni mambo madogo tu. Maghfuratun lahum, tena yanasameheka tu mara moja. Yanaitwa mzigo lihammihim biha watasahurihim alaiha, Kwa sababu kwao wao yanawanyima raha, yanakuwa ni mazito na yanawakosesha usingizi. Wanakesha usiku kucha kufikiria, kwa nini nimefanya kosa lile mpaka nikagombwa. Ndio ikaitwa mzigo. We hata hujali, usizini unazini na jambo la kukupeleka motoni, lakini unazini alafu unaenda unacheka, huna habari. Wengine wana na madaftari ya sawa naandika, nishapata 150 hapa wanawake nilokwenda nao. Yaani mwenyewe anajiwekea kumbukumbu zaidi ya hizo kumbukumbu zilizowekwa kwa Mola wake, anajiwekea mwenyewe kwenye diary yake, au kwa mambo ya kisasa anaweka kwenye hard disk record ya wanawake aliotembea nao. Lakini mtume kama kafanya maamuzi sio akagombwa, hili kwake linakuwa ni mzigo, linamsumbua. Allah kamsamehe. Tunafahamiana vizuri eh? Fahia, kwa hiyo mambo kama haya kwa watu watukufu wenye nyadhifa kama hizo, thaqilatun indahum, yanakuwa ni mambo mazito kwao, lishiddati khawfihim min Allahi, kwa sababu ya kumuogopa Allah. Madam nimefanya kanigomba, hili jambo halikumridhisha, hakupendelea. Kwa hiyo lazima na yeye aliyefanya akagombwa atakosa raha. Kwa hiyo kwa kutolewa ule wasiwasi akaambiwa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma taakhara. Mola wako anajua udhaifu wa viumbe wake na wewe ni kiumbe wake, amekusamehe yaliyotangulia katika makosa yako na yatakayokuja. Ukifanya any mistake basi utarekebishwa, utaelekezwa tu, lisikupe pressure. Wa hadha kama warada fil athari, maelezo haya yamepokelewa pia kwenye maneno ya masahaba wale walioishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamesema masahaba hivi, innal mu'mina yara dhanbahu kaljabali taqau alaihi, mtu yoyote mwenye imani mu'min akifanya kosa, kosa lile linamnyima raha, analiona ni kama mlima umemwangukia. Kama yuko hapo chini ukang'olewa mlima akawekewa juu yake, hana raha mu'min akijisikia kafanya kosa. Mu'min yoyote yule, sembuse mtume tena. Masahaba, watu walioishi baada ya mtume, kuna maneno maarufu yamenakiliwa, wamesema hivi: innal mu'mina, hakika ya mtu mwenye imani akikosea, yara dhanbahu au dhunubahu, huona makosa yake, kaljabali taqau alaihi, kama mlima umemwangukia, katushwa mlima. Kwa athari ya imani na kujua kuna siku nitakwenda kusimamishwa mbele ya Mola wangu, rekodi ya kila nilichofanya ipo, nitaonyeshwa. Inamnyima raha, anaamini na ana uhakika atakikuta kile alichokitanguliza. Walmunafiqu, lakini mtu mnafiki asiye na imani sawasawa, yara dhunubahu, huona madhambi yake anayoyafanya, kadhubabati tatiru fauqa anfihi, kama nzi tu anarukaruka hapa usawa wa pua yake. Hakutua. Adhubabatu, kama nzi, tatiru, anaruka, fauqa anfihi, hapa usawa wa juu ya pua yake. Akifanya hivi anaona nzi ataenda zake. Yani anafanya midhambi mikubwa mikubwa mtu mnafiki, wala moyo wake haudundi, haogopi, hana hofu, wala hana hima ya kusema alete istighfari, atubu. Lakini mumin ndo anayeathirika na makosa yake, anatubia, anaomba msamaha, halafu anajitahidi asije akakosea tena kosa kama lile. Ni athari ya imani. Na mtu asiyekuwa na hiyo imani ndo mambo yote kama mnavyosema anachukulia poa tu. Wanaqidhu, na kule kusema anqadha dhahrak, huo ni mzigo eh? Yale mambo alokuwa anafikiria watu wake kwa tafsiri moja, au haya mambo ambayo kafanya kwenye jukumu lake la kazi akagombwa, ni mzigo vile vile. Lakini kaambiwa anqadha dhahrak, wadana anka, tumekutua wizraka, mzigo wako, alladhi, ambao Anqadha dhahraka, ulikuwa umeulemea uti wako wa mgongo. Kwa hiyo wanaqidhu, kule kulemewa, huwa sautu alladhi yusma'u min almuhmili. Naqidhu ni sauti inayosikika kwa mtu aliyebeba mzigo. Ni kama ule mfano nilotoa wa mpagazi, mchukuzi kabeba mzigo mzito, haongei sauti ya kawaida. Umefahamiana? Ana mzigo, anatembea, halafu wewe unamsumbua njiani, anapaswa akwambie, lakini kwa mzigo aliobeba hata hatakiwi kusema, lakini anabidi aseme, udi nyuma, unajua huyu jamaa nimpishe. Umefahamiana? Kwa hiyo ile sauti anayoitoa mtu aliyebeba mzigo mzito, anasema hiyo ndo annaqidhu, sauti inayosikika kwa mtu mwenye mzigo mzito. Asautu alladhi ni sauti ambayo yusmau min almuhmili fawqa dhahri, asautu alladhi yusma min almuhammali fawqa dhahri albairi min shiddati alhamli, ni sauti inayosikika kutokana na kilichobebeshwa kwenye mgongo wa ngamia. Ngamia kabebeshwa mzigo, na watu wanachukua kwa zama hizo. Yule ngamia ni kama semitela sasa hivi, anatoa mzigo wake Maka anapeleka Sham, Syria, masafa si madogo, anavuka majangwa, hamna hata majani ya malisho njiani. Yule mnyama kaumbwa ana uwezo wa kustahamili njaa na kiu kwa muda mrefu. Halafu mtu ana shehena yake ya mzigo, anataka asibakishe kitu, kamtwika yote. Kwa hiyo sauti anayoitoa ndio hiyo inakuwa inaitwa naqidhu. Kabeba mzigo, halafu akitembea inatoka hiyo sauti ya aliyeelemewa. Kwa hiyo ndo akaambiwa, na wewe ulikuwa na mzigo umekulemea mgongo wako, tumekutua huo mzigo, sasa hivi unatembea very comfortable, comfortably unatembea sasa hivi. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo kwenye hizo aya 4. Tutakuja kuendelea kumalizia sura yetu darsa ijayo insha Allah. Ila kama ada, narudia tena tafsiri ya neno kwa neno. Alam nashrah laka sadrak, kwa nini tukutelekeze, tukuachie? Kwani si tumekufanyia makubwa? Tumekukunjulia kifua chako, kinao uwezo wa kubeba haya. Wa wada'na anka wizrak, na tumekutua mzigo wako. Alladhi, mzigo ambao anqadha dhahraka, ulikuwa umelemea mgongo wako, mzigo mzito. Warafa'na laka dhikrak, na pia tumekunyanyulia utajo wako, jina lako. Warafa'na laka dhikrak, tumekunyanyulia jina lako. Yani rafa'na sha'naka, hadhi yako tumeitukuza, tumeinyanyua. Wewe ni mtu mwenye hadhi kubwa, huko sawa na watu wengine. Wa alaina maqamaka fi dunya wal akhirah, cheo chako tumekiweka juu duniani na akhera. Wewe ni mtukufu hapa duniani na ni mtukufu akhera vile vile. Yeye ni mkubwa wadhifa wake kuliko manabii waliotangulia kufanya kazi kabla yake. Waja'alna ismaka maqrunan bismi, na kulinyanyua jina lako, aina nyingine ya kulinyanyua jina lako, jina lako limeambatishwa na jina langu. Mola wake anamwambia jina lako limeambatishwa na jina langu, nikitajwa mimi na wewe unatajwa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wewe mimi nikitajwa na wewe unatajwa pamoja na mimi. Hiyo ni nafasi ya kipekee, wewe mtu mkubwa. Qala Mujahidun, amesema mwanachuoni Mujahid, la udhkaru illa dhukirta mai, mimi Mola wako sitajwi ila na wewe utatajwa pamoja na mimi. Ndio hivyo mpaka kiyama kitakuja. Wanaomwamini Allah wataendelea kumthamini na kumtukuza mtume wa Allah. Sitotajwa mimi ila na wewe utatajwa pamoja na jina langu. Waqala Qatada, na amesema mwanachuoni mwingine Qatada, rafa Allahu dhikrahu fi dunya wal akhirah, Allah amenyanyua jina la mtume wake huyu duniani na akhera. Falaisa khatibun, Kwa hiyo hakuna mtu yeyote anayetoa hutuba. Wala mutashahidun, hakuna mtu yeyote anayetoa shahada au tashahudi. Wala sahibu salatin, wala hakuna mtu anayeingia kwenye sala ila yunadi, ila kwenye mahala umo lazima mtu atasema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwenye hutuba haya ni mambo muhimu, watu wakifungua darsa wanayasema haya, mefahamiana? Wakiingia kwenye swala haya kwenye swala yanasemwa. Kwa hiyo jina la mtume liko juu mpaka kitakuja kiyama, mpaka waondoke wanaomjua Allah na mtume wake, na mpaka huko kwenye maisha yajayo siku ya kiyama, yeye atakuwa yuko juu vile vile. Wa fil hadithi, na pia imepokelewa katika hadithi kwamba amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atani Jibril, alinijia Jibril, na Jibril ndo mwalimu wake aliyemwelimisha mambo. Atani Jibril, amenijia Jibril, faqala li, akaniambia, ya Muhammadun, ewe Muhammad, inna rabbaka yaqulu, mola wako anasema, atadri kaifa rafa'tu dhikrak. Yani Jibril anamwambia Mtume, mola wako kanituma nikwambie, mola wako anasema kanituma nikuulize, atadri kaifa rafa'tu dhikrak, hivi tuseme unajua nimelinyanyua vipi jina lako? Mtume ndo anaulizwa na Jibril. Qultu, Mtume asema aliponiuliza hivyo nikamjibu, Allahu taala aalam, Allah mtukufu ndiye anayejua, mimi sijui kalitukuza vipi jina langu. Qala, Jibrili akasema kumwambia, idha dhukirtu dhukirta mai, mimi nikitajwa na wewe unatajwa pamoja na mimi, yani jina lako nimelipaisha, uko karibu yangu. Idha dhukirtu, nikitajwa mimi na waja wangu, dhukirta mai, na wewe unatajwa pamoja na mimi. Hivyo ndo nilivyolinyanyua jina lako. Qala fil bahri, amesema mwana wa chuoni mwingine kwenye tafsiri ya Al-Bahru Al-Muhit, qarrana Allahu dhikra rasuli bidhikrihi, Allah ameliambatisha jina la mtume na jina lake jalla waala, Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Fi kalimati shahada, yako pamoja majina haya kwenye shahada, kwenye neno la shahada lile mtu anayekuwa nje ya Uislamu akiambiwa asilimu anatamkishwa maneno haya. Kwa hiyo jina la Allah na la mtume limeambatishwa pamoja kwenye shahada. Wal adhan, na lipo kwenye adhana tunazoitiana kwenye kusali. Wal iqama, na tunapokimu iqama. Watashahudi, tunaposoma tahiyatu lazima haya yatajwe. Wal khutabi, na kwenye khutba tunapotoa khutuba, iwe khutuba ya Ijumaa, kwenye muhadhara, kwenye wapi, adabu, utangulizi wa mada, lazima useme hayo. Wa fi ghairi mawdhi'in min alqur'ani, halafu kwenye Qur'ani zaidi ya mahala kadhaa yani yameambatishwa majina hayo. Akitajwa Allah anatajwa na mtume wake. Wa ukhidha ala al-anbiya'i wa umamihim an yu'minu bihi. Halafu hii shahada sio kwamba ndo ipo kwetu tu, manabii wote na wafuasi wao wanatakiwa waamini haya. Yani mtume wetu katabiriwa na manabii waliotangulia wote walikuwa wanajua wa mwisho katika kazi hii atakuwa Muhammad. Kama qala subhana, kama qala Hassan bin Thabit, kama alivyosema Hassan bin Thabit. Hassan bin Thabit alikuwa ni mtaalamu wa mashairi, kwa hiyo katunga kasema maneno yake ya kiushairi, akasema wadhamma alilahu isma nabii ila ismihi, Allah subhanahu wa ta'ala mola wetu ameliambatisha jina la mtume kwenye jina lake. Idha qala fil khamsi almuadhinu ashhadu, kwenye swala zetu tano za faradhi muadhini anaposema ashhadu, washaqqa lahu min ismihi liyujalliluhu washaqqa lahu min ismihi liyujallihi, akisema muadhini kwenye adhana yake ashhadu, basi panakuwa na majina haya mawili yameambatishwa pamoja Kwenye jina la mtume linatajwa pamoja na la Allah ili kuonyesha utukufu wake mtume huyu. Fadhul arshi mahmudun. Kwa hiyo Allah mwenye arshi miongoni mwa majina yake ni Mahmud, mwenye kuhimidiwa. Wa hadha Muhammadun, na huyu mtume wake jina lake ni Muhammad, mwenye kuhimidiwa. Mahmudun Muhammadun. Umefahamiana? Huo ni ushairi wa Hasan bin Thabit. Kwa leo tuweke hapo, tumesoma aya 4, aya zinazobaki 4 tutakuja kusoma kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.